Shalom, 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 everybody. Shalom, everybody. I'm greeting you in the name of Jesus Christ our Lord. Peace of the Lord be with you. Amani ya Mungu wetu pamoja nawe mahali popote uliko. It's a wonderful time. It's a blissful time. It's a good time to be in the house of the Lord. It's an honor, ni heshima kubwa mbele za Mungu kuzungumza na wewe, kukufikishia ujumbe. Just being a fountain that contained the word of God. Ni heshima kubwa sana kwa chombo ambacho kimebeba ujumbe kwa ajili ya kukufikishia mahali ulipo, mahali popote unaponisikia sahihi na unaonisikia mahali hapa Tanzania, Dar es Salaam. Ninawasalimu Tanzania, ninawasalimu East Africa, ninawasalimu mahali popote mlipo. Mungu awabariki sana. Utakayetusikia katika platform mbalimbali, Mungu akubariki sana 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 kwa kazi njema ya utumishi wa Mungu, maana watumika pamoja nami kwa kazi hii. Mungu akubariki sana. Leo nataka kushare na wewe neno la Mungu katika Daily Revelation ya siku ya leo. Mungu ni mwaminifu, ametupa wakati mzuri. Nataka kushare na wewe ujumbe kwa ajili ya leo, kitu ambacho nataka kufahamu. Wana wa Mungu wengi sana huwa wanaumizwa na wanaangamia kwa kuwa aidha wamekosa maarifa, lakini Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa sio aidha, manake Mungu anasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa watu wengi sana wameangamizwa na ni wana wa Mungu, na si kwa sababu walikuwa wanastahili kuangamizwa, ni kwa sababu walikosa maarifa. Kwa maarifa ni ya muhimu sana. Ukisoma maandiko kuna mahali anakuambia kama ilivyo fedha ni ulinzi na hekima ni ulinzi, lakini hekima namna ya kuipata, utamuuliza Daniel atakwambia kwa kusoma maandiko nalipata kujua hesabu ya siku. Oh, haleluya. Tamani sana uwe na neno la Mungu ambalo litakusaidia kuweza kujua ya kupasayo kuyafanya kwa majira na katika wakati na nafasi na mahali popote pale ulipo, kwa wakati na majira ambao Mungu amekusudia jambo fulani lifanyike katika maisha yako. So it's a good thing to be in the house of God and to hear the wisdom of God, na kusikia hekima ya Mungu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kile Mungu anataka ufanye katika maisha yako. Nini nataka kusema siku ya leo? Nataka nianze kwa namna hii kwa kifupi sana. Leo nitakuwa na dakika chache sana, nataka kuzungumza na wewe kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza kusema na wewe. Mungu akupe kuelewa na maandiko. I pray may God open the inner man to be able to hear the wisdom of God. Mungu ampe mtu wako wa ndani kuweza kuelewa hekima ya Mungu inayoachiliwa kwa ajili yako siku ya leo katika jina la Yesu. Nimezungumzia kwa habari ya kwamba watu wengi wanaangamia kukosa maarifa, na leo natamani katika session ya leo upate kupata maarifa ambayo yatakusaidia usiangamie kama mtu wa Mungu. Wana wa dunia wana maarifa sana na wanajua vitu vingi sana kuliko wana wa Mungu. It's so painful. Na kwa sababu umekuja mahali hapa, may God give you wisdom to be able to know what to do at what time. Katika majira gani ufanye nini, Mungu akupe kujua katika jina la Yesu. Kuna mambo nataka ujue siku ya leo ambao Mungu ameweka moyoni mwangu uweze kujua ni kwamba si kila jambo unapaswa kushare au kulizungumza wazi. Kuna mengine ni siri, hayapaswi kuzungumzwa, na mengine yanapaswa kuzungumzwa. So sio kila kitu ambacho kinafanyika katika secret place ni mambo yanatakiwa kuzungumzwa hadharani, ukasema naitwa ushuhuda. Sio kila kitu ushuhuda. Vingine when you speak you kill it before time. Alipokuwa akizaliwa Yesu, let me not go there. Sio kila kitu unakizungumza. Kuna vingine Ukikizungumza, you are killing it. Sio kila mipango ulionao unaizungumza. Kuna mipango mingine ukizungumza, you are killing those plans. Sio kila kitu unakireveal, unakionyesha kwa wazi. Vingine when you reveal it, unakiua. So it's very important kuwa na hekima kujua nini unafanya wakati gani na majira gani na watu gani. Mungu akupe watu sahihi wa kuwasemesha. Mungu akupe kitu sahihi cha kusema kwa wakati sahihi, kinywa chako kiweze kuzuiwa. Kisiseme tu kila kitu. Nataka nikuoneshe kwa nini nazungumza hivi vitu. Kuna mahali pengine Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Na wanafunzi wake wakaanza kujieleza kwamba wanasema wewe ni fulani, wanasema wewe ni fulani, wanasema wewe ni fulani. It means kwamba wanafunzi wake Yesu walikuwa wanasikia nini watu wanasema nje. Lakini Yesu alitaka kufundisha kitu pale. Aliwauliza, wanasema mimi ni nani? Wakazungumza vingi. Na wanafunzi na wenyewe wakawa na option yao ya kumsema Yesu ni nani, wanamtambua kama nani. Lakini Yesu alipojua na kusikia habari ya nini dunia inasema, nini watu wanasema na nini wanafunzi wake wanasema, akapata nafasi ya kujua kwamba kipi kipo sahihi. Akawaambia, macho ya nyama hayajaweza, yasingeweza, vitu hivi vimefunuliwa kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya mwili usingeweza kupiki na kujua kwamba mimi ni nani. Lakini akawaambia, haya mnayoyajua nyinyi leo katika secret place hii ambayo tumekaa tunazungumza kwa habari ya mambo haya, msimwambie mtu yeyote ya kwamba haya yanabudi kutokea. 1, 2, 3, 4, 5. Kuna vitu vitatokea lakini havina budi kutokea, lakini si wakati wake kuweza kuzungumzwa kwa watu wakavisikia. Kwa hiyo kuna mambo hayatakiwi kuwa revealed kwa watu mapema, na kuna watu wanatakiwa kujua na kuna watu wanatakiwa wasijue. Ni siri ya Mungu iko na wao wamchao. Na leo hii kwa kuwa uko mahali hapa, Mungu anakupa kujua siri ambazo zinatakiwa ziwe na wewe ambaye umekubali kumcha Bwana na kuzijua siri zake. Mambo haya hayafunuliwi kwa kila mtu, yanafunuliwa kwa watu wachache ambaye na wewe ni miongoni mwao. Nataka nisome mistari kadhaa uweze kuona kwamba ninachokisema kimethibitika katika neno lake Mungu, ya kwamba ndicho sahihi kinatakiwa kufanyika kwa watu wa Mungu. Tukienda katika Zaburi 25 mstari wa 14 mpaka 15, tutakusomea Zaburi 25 14 15. Maandiko yanasema, siri ya Bwana iko na wao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Siri ya Bwana iko na wao wamchao. Kwa ukizungumzia tu siri ya Mungu iko na wao wamchao, kwa it means kwamba ni siri kati ya Mungu na wale wamchao, kwamba Mungu anataka kuwatoa watu katika wavu. Huwezi ukaanza kuzungumza katikati ya watu kwamba kuna mtu fulani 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 alikuwa ameniweka kwenye wavu, nataka Bwana anataka kunitoa. You are exposing the secret. This is the secret between you and God. First Petro. So First Petro 3:10, maandiko yanasema, kwa maana Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na uzungumza kwamba kuna namna ambavyo unatakiwa kwanza kujizuia nini unatakiwa kusema na nini hutakiwi kusema. That was the intention of this word. Kuna namna kama mtu wa Mungu unatakiwa kwanza kuzuia nini useme na nini usiseme katika kinywa chako. Kienda katika kitabu cha Wakorinto 4:1-5, sitamaliza yote, soma mstari wa kwanza katika concept nzima ya kwamba unatakiwa kuwa kuna vitu vingine usivitoe, vinatakiwa viwe siri, vinaitwa siri za wamchao Bwana. Maandiko yanasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mstari wa kwanza unatosha. Kwa mtu anatakiwa kutuhesabu kwamba tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Kwa kama ni mawakili wa siri za Mungu, itakuwa ni ngumu sana Kuexpose kila kitu ambacho Mungu anatusemesha isipokuwa kile Mungu ametuambia tukaseme. Ndio maana Yesu aliwaambia hivi, msiseme. Kwa hiyo it means kwamba kuna discipline katika watumishi wa Mungu ambayo Mungu anaweza akaicontrol kwamba hichi hakitakiwi kusemwa sasa na hichi inatakiwa kisemwe. So sio kila ambacho unakisikia kinazungumzwa katika madhabahu ni vyote. Kuna vingine havijazungumzwa kwa sababu ziko siri za Bwana ambazo ni kati ya Bwana na wao wanaomcha Bwana. Kwa lazima ujue kwamba sio kila kitu kinazungumzwa na sio kila kitu kinakuwa exposed. Vingine ni kwa ajili ya faida yako wewe mtu wa Mungu. Sio kila kitu unakisema. Lakini katika Yohana 3:8 nataka nisome hii ya mwisho. Biblia inasema upepo huvuma popote upendapo, mvumo wake unausikia, lakini huwezi ukafahamu utokako wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu aliyezaliwa na Roho. People they will hear, watasikia kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea au kiko kinatokea, lakini hawajui kimeanzaje mpaka kimetokea. People will be shocked in the name of Jesus. Ndivyo ilivyo kwa waliozaliwa kwa Roho. Hii ndo wisdom na hekima ambayo iko kwa wale wanaomcha Bwana, kwamba watasikia mvumo wa upepo, watasikia mvumo, watasikia kwamba kuna kitu kinatokea, lakini hawajui kinatokea wapi. What is the source? They will be shocked, surprised. It must be in the camp of the enemy and your friends. They must see the surprise that how can this happen? Inawezaje kutokea? Biblia inasema kwa waliozaliwa kwa Roho ndivyo ilivyo, ni kama vile upepo uvumavo, hawajui kwamba unatokea wapi na unaishia wapi. Ndivyo ilivyo. Kwa watasikia tu kwamba kuna kitu kimetokea, Bwana amefanya. Kuna kitu kimetokea, Bwana amefanya. Kuna kitu kimetokea, Bwana amefanya. Ni siri za wale wamchao. So I want to pray and I want to tell you, what project are you about to do? Unafanya mradi gani katika maisha yako? Don't expose that pregnancy. Don't expose that idea. Don't expose that project before time. Don't show it before time. There are people, kuna watu ambao they are killers of dreams. Yes, it's very prophetic vision, prophetic dreams that you have. It's exact, it will happen. It's not that it won't happen, it will happen, but it is in the risk. They can kill you. These people can kill you if they want to do so. For that dreams, for that vision not to come to pass. Ask Brother Joseph, who will tell you. Kamuulize Brother Joseph kama unaweza kukutana naye, atakwambia. Alikuwa anazungumza accurate thing katika familia yake, na akaja akawasemesha kitu kigumu sana kwamba nyinyi wote hapa kuna siku mtakuja kushuhudia kwangu. Wale jamaa wakamwambia, hii imekwenda level nyingine, tunakushughulikia saizi. They took him, they killed him, they put him to the shimoni, wakamweka pale, wakagundua hapa haitoshi, wakamtoa, uza kabisa, peleka ripoti, hatuna mtu anaitwa fulani katika familia hii. That's how wicked people can be. They can kill that dream, that vision. The question is, ni Mungu amekuambia uambie au una kielele? Mambo ya roho ninahitaji kuona kifua. Is God telling you to tell them or you are just saying? And that's why itakuwa ngumu sana kwa watu kuja kueleza mambo yao. Itakuwa ngumu sana kwa watu kuja kuhitaji ushauri toka kwako. That's why itakuwa ni ngumu sana kwa watu kukuamini na kusemesha vitu vya siri katika maisha yao, kwa sababu hauna uwezo wa kuhold vile vitu. Kikizungumzwa jioni, asubuhi kiko barabarani. It means hauna uwezo wa kuaminika na watu. Biblia inasema kwamba mtu na tuhesabu kuwa tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. So it means kwamba hata watu wanapokuja kwa mtumishi wa Mungu lazima kwanza wawe na uhakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Na la pili, lazima wajue kwamba ni wakili wa siri. Hauna uwezo wa kuwa wakili wa siri, forget kwa bali ya kupewa baadhi ya taarifa katika maisha yako. That it is. Ndivyo jinsi ilivyo. And today I want to pray.
Father, in the name of Jesus, thank you for this period. Thank you for this time that you have given us, me and your children, oh God. Katika jina Yesu, we are for signs and wonder. We are for signs and wonder. Tupo kwa ajili ya ishara na ajabu. Katika jina Yesu Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kila mtu asikiaye ambaye Bwana umewaleta watu wako kutoka kona za dunia kusikiliza ujumbe utokao kwako, ninaomba e Bwana, rinda maisha yao, rinda project zao, linda huduma ulizoweka ndani yao, rinda vitu ambavyo wanavifanya katika jina la Yesu. Hakuna hata mmoja atakaye kwenda kuua na kuharibu kile Mungu umekusudia katika maisha yao. In the mighty name of Jesus I pray. Father, in the name of Jesus, there will be peace in their life. There will be prosperity in their life. Kutakuwa na mwendelezo mwema katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunaomba kwa ajili ya kila asikiaye na afahamu, tunafungua ufahamu wao wa rohoni waweze kupokea kile ambacho umekusudia tuweke ndani yao, hata watakapokuwa wakisikia na kusikiliza tena na tena na tena, Bwana, wakapata kusikia kitu ambacho kinakwenda kujengeka katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Baba mwaminifu, Mungu unayeishi, unayetimiza kile ambacho umekusudia kukifanya siku ya leo ndani ya watoto wako katika jina la Yesu. Testimony will come out of this simple prayer and simple revelation ulioachilia kwa watoto wako. Weka stamina ya kuweza kuhifadhi vitu ndani yao kwa muda wa kutosha mpaka siku ya kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, libarikiwe jina lako Mungu mwaminifu, libarikiwe jina lako Bwana Yesu, kwa kuwa umefanya kitu kipya siku ya leo. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Sante kwa kuja.